Wako atauinua. Na ninakueleza tahadhari, usije ukasema ninamfuata Yesu ili nitajirike. Hapana, mfuate Yesu kwa sababu unataka uzima wa milele. Vingine hivi vya kiuchumi ni ziada, vitakuja tu, huna namna, utakataa, vitakuja tu. Rapa shandarabasaka. Mungu anatafuta matajiri watakaosimama kwenye nchi ambao uchumi wao upo mikononi kwa Mungu. Mungu anaumia anapoona watu wanakimbilia miungu mingine, wanaweka ni Wakristo wamejaa makanisani, ila uchumi wao upo kwenye madhabahu za waganga. Mungu anaumia sana anapomuona Mkristo anashiriki na Ekaristi, anashiriki na meza ya Bwana, afu uchumi wake upo kwa mganga. Mungu anaumia. Mungu anataka Wakristo ambao uchumi wao upo mikononi mwake. Yeye ndiye ameushikilia. Mungu kama baba ameushika uchumi wao. Wako wapi muda huu watu ambao wako tayari kuwa Wakristo ambao uchumi wao upo mikononi kwa Bwana? Wako wapi? Mungu awatafuta sasa, awatafuta sasa. Kama ni wewe, mwambie Mungu, niko tayari Baba niwezeshe. Mwambie Mungu, niko tayari Baba niwezeshe. Sema Mungu, niko tayari Baba niwezeshe. Sema Mungu, niko tayari Baba niwezeshe. Atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya! Wana wa Mungu.